Tumerejea mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Clouds 360 kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi, na unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360, lakini vile vile kupitia Instagram account yangu ya Kija Yunus. Alafu kila tunapopata time tunaendelea kusoma maoni yako ya kile ambacho umetushauri, kama ni maswali na kadhalika. Lakini kwa sasa nipo na Timothy Mdinka ambaye ni mkurugenzi wa Serengeti Safari Marathon pamoja na Sawiche Wamunza ambaye ni afisa mawasiliano na ushirikiano wa UNDP. Karibuni sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia Serengeti Safari Marathon. Unaifahamu? Unafahamu lengo la kuanzishwa kwake na nini ambacho kinafanyika na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kutueleza kuhusiana na hilo, na nianze na Timothy ambaye ndiye mkurugenzi. Maana yake ni kwamba ndio atakuwa na details za kutosha kuhusiana na Serengeti Safari Marathon.
Asante sana ndugu mtangazaji. Serengeti Safari Marathon ni mbio ambayo inahusisha utalii zaidi na wakimbiaji, yaani tunamaanisha kwamba ni sports tourism, lakini lengo letu kubwa tunataka kufanya utalii wa michezo uwajibike kwenye jamii. Hiyo ndio lengo kubwa, na inapokuwa inawajibika kwa jamii tunatengeneza what wanaita sustainable conservation. Hiyo ndio mzunguko mzima nataka tukamilishe. Na mbio hii sasa hivi ni mwaka wa 5, na mwaka huu unajua tuko kwenye miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, lakini pia ni mwaka ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta Royal Tour. Kwa hiyo theme yetu ya mwaka huu ya mbio yetu ni Tanzania the Royal Tour, ndio itakayokamata mambo yote katika swala zima la mbio yetu. Lakini tangu mwaka jana tumebadilisha theme yetu, imekuwa ni wiki ya Serengeti Safari Marathon.
Uko mwanzo miaka mitatu iliyopita, maana yake mwaka jana ulikuwa mwaka wa 4 na huu ni mwaka wa 5.
Yes, kabisa.
Ile miaka mitatu ilikuwaje?
Miaka ile nyuma ilikuwa tu ni kukutana siku ya mbio ambayo ilikuwa ni Jumamosi ya pili ya mwezi wa 11, na watu wanakimbia, wanafanya utalii. Lakini siku tatu za nyuma walikuwa wanaanzia utalii kuanzia Lake Manyara, wanakuja Ngorongoro, Serengeti, alafu sasa ndio summit yake ilikuwa inafanyika pale Ndabaka Gate Serengeti, ambayo ni geti kuu la kuingia Serengeti National Park.
Okay. Lengo au wazo la kuanzisha Serengeti Safari Marathon lilikuwaje? Kwa nini yani mlifikiria kuanzisha kitu cha namna hiyo?
Mimi pamoja na mwenzangu, partner wangu na wawili, tumekuwa kwenye tourism industry kwa muda mrefu sana, karibu miaka 20. Tukaona kwamba kuna upungufu wa mazao mapya ya utalii, na tukaona utalii kama industry ni industry ambayo ni rahisi sana kuiconnect na sekta nyingine, na tukaona kwamba michezo ni mojawapo ya sekta unaweza kuiconnect na utalii, na ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kuiconnect. Lakini tuliona ni vizuri tufanye partnership na main sekta ambazo zinakamata utalii wa Tanzania. Kwa mfano Tanzania Tourist Board, hao ni mmoja ya partners wetu TTB, lakini Tanzania National Parks pia ni wa partners wetu, TANAPA, pamoja na UNDP ambao wao wanadili na jamii.
TTB. TANAPA.
Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba sisi tunadili michezo ya utalii pamoja na jamii. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitatu ndio lengo kuu la kuitengeneza mbio, na ndio maana iko mbio tofauti kabisa na marathon zote zinazofanyika Tanzania. Kwetu tumeipick kama very unique na special kwa ajili ya utalii, michezo na maendeleo ya jamii.
Okay, huu ni mwaka wa 5 mnafanya, kwa maana tunasema msimu wa 5 mkiwa mnafanya Serengeti Safari Marathon.
Ndio. Ndio.
Lengo umelizungumza, lakini katika miaka 4 iliyopita ambayo mmekuwa mkifanya, umeonaje mafanikio? Mmefika pale ambapo mlikuwa mnatamani au angalau mnaelekea kwenye kutimiza lengo?
Kwa kweli tumefika, ndio maana unaona mpaka tumekuja na vitu vipya. Kwa mfano wiki ya Serengeti Safari Marathon. Haya ni matokeo mema ya hiyo experience tuliyoipata miaka ya nyuma mitatu. Lakini lingine ambalo tumeliona la muhimu sana, jamii ya kanda ya Ziwa imeibuka sasa hivi. Ukiangalia kwa mfano, tulikuwa tunafanya study kidogo ya tour operators ambao wako kanda ya Ziwa. Ndani ya miaka hii mitano kumetokea na muibuko mkubwa sana wa tour operators wapya. Tulijaribu kuangalia wako karibu 60 mpaka 100 ambao wana miaka 1 mpaka 5. Wengi sana wana miaka 3 hapo.
Lakini kuna hoteli nyingi sana zimeanzishwa kule ziwani. Hata kwenye hii wiki ya Serengeti Safari Marathon tutafanya ufunguzi wa hoteli mojawapo ya kitalii ambayo imekuja ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi jamii ya kanda ya Ziwa tukisapotiwa na UNDP wameanza kufanya biashara na wawekezaji na mahoteli ndani ya National Park ya Serengeti. Kwa hiyo utakuta wale hotel owners, camp owners sasa hivi wananunua mboga mboga kutoka nje tu ya park. Unajua zamani samaki akivuliwa Lake Victoria anapandishwa kwenye ndege anafika au anapanda basi anakwenda mpaka Arusha. Arusha ndio ananunuliwa, anaendeshwa tena kilomita karibu 400 kurudi Serengeti. Lakini leo wanatoa pale ziwani kwa msaada wa UNDP, wanaingiza moja kwa moja, ni kama kilomita 100 tu. Kwa unakuta hata bei za mauzo ya packages inashuka.
Okay. Sawa, nitarudi tena kwako. Sasa hivi twende kwa Sawiche wa Munza.